Anaitwa Zari the Boss Lady, dada wa Kiganda, mama wa Kiganda ambaye sasa hivi anaishi South Africa na anafanya biashara zake huko South Africa, na maisha yake yote sasa hivi yako South Africa kwa sababu watoto wake wote wako South Africa. Ni mama ambaye tunamfahamu vizuri sana wa Tanzania kwa sababu kuna time alipata nafasi ya kuwa shemeji yetu, ni baby mama wa Diamond Platnumz, mwanamke wa kwanza ambaye aliamua kujitoa mhanga na kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili mfululizo, tena back to back, yani watoto wamepishana kama mwaka mmoja na miezi kadhaa tu. Na mtoto wa kwanza ni huyu ambaye unamuona hapo, na huyu anaitwa Latifa Nasib aka Tiffah. Na huyu kama mtoto wa kwanza wa Diamond amekuwa mmoja kati ya watoto maarufu zaidi wa watu maarufu zaidi Afrika. Tunajua kwamba Zari ni tajiri na ni moja kati ya wanawake ambaye mwanamke ambaye amekuwa akiinspire wanawake wengi, namna ambavyo amekuwa akila bata, namna ambavyo analea watoto wake na namna ambavyo amekuwa akiishi kabisa. Sasa inavyoonekana ni kama amebarikiwa, of course sote tunajua kwamba amebarikiwa, yani she's blessed, au sio? Sasa unajua sababu ambazo yeye anazitaja kama sababu ambazo zimepelekea yeye kubarikiwa. Zari the Boss Lady ametumia Instagram account yake leo kupost video ambayo inamuonyesha akitoka nyumbani kwake kama kawaida ile asubuhi anavyotoka nyumbani kwenda katika mitikasi ya kawaida, na video hiyo imekuwa na narration, imekuwa kama ina sauti yake ambayo inaelezea ni kwa nini yeye amekuwa na baraka zote hizo.
Listen, let me tell you why I'm blessed. I mind my business. I stay in my lane. I keep things focused on me and me only. I'm never hating. I'm never worried about you. I do me, and I don't allow you to block my blessings.
Yes, kwenye video hiyo Zari anasema kwamba, anauliza of course, unadhani kwa nini yeye amebarikiwa? Na anatoa sababu zake hapo. Anasema kwamba kwa sababu anafanya biashara zake, anafanya mitikasi yake, hamchukii mtu, na siku zote amekuwa akifocus kwenye maisha yake, akifocus kwenye yeye mwenyewe bila kufocus kwa mtu mwingine yoyote, ama bila kupotezwa focus na kelele zozote ambazo zinapigwa, either iwe mtandaoni ama kwingineko. Sasa hicho ndicho ambacho kinafanya yeye aweze kuendelea kufanikiwa na aweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu na aweze kuendelea kushine the way ambavyo tunamuona ana shine. So hili ni kama fundisho ama funzo kwetu, ukimind business zako, usipomchukia mtu, ukifocus kwenye wewe mwenyewe ama kwa watu wanakuzunguka, watu wako wa karibu wanakuzunguka kama familia, watoto, basi lazima mambo yako yatakuwa fresh kabisa. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story, ama una mtazamo gani kuhusiana na haya mawazo ama hiki ambacho Zari the Boss Lady amepata nafasi ya kukizungumza hapa. Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.